Na nimesema Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 6 na wa 8. Biblia inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Mstari wa 8. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, utakuwa mmoja wa pamoja nawe, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tazama, umetulinda, umetusaidia, umetuongoza na imekupendeza. Mfalme wa amani, jioni ya leo, mchana wa leo, pia tarehe ya leo, tu uwe pamoja nasi. Na sasa tunakuja mbele zako Bwana, tubariki na tuongoze, na tunaamini katika jina la Yesu Kristo kwamba Mungu utakuwa nasi, Yesu utakuwa nasi, Baba utakuwa nasi. Karibu ulihudumie kanisa lako na watu wako wote walioko kwenye mtandao na walioko kwenye simu zao na hata mahali pengine ambapo wanasikiliza na kupokea neno hili. Mungu asante, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Somo hili linasema ondoa malalamiko na maishani mwako. Ondoa malalamiko. Malalamiko ni nini? Malalamiko ni tabia ya mtu. Tabia ya mtu ya kulalamika lalamika. Nyama anaweza kulalamika buchani, samaki anaweza kulalamika kwamba ni wa aina fulani, dagaa anaweza kusema ni wachungu, mke anaweza kusema ni mzuri au mbaya. Urefu wa mtu anaweza kulalamika, anaweza akalalamika kwamba mtu fulani siupendi, labda nilikuwa hivi, labda nilikuwa hivi. Sisi wazazi wetu walituambia kwenye mithali, wale mababu zetu kwenye mithali walisema, ukitaka kukataa nyama buchani, ile mifupa yake ile, kagua na wewe mifupa yako ulionayo wewe kama kuna mifupa. Kumbe ng'ombe huwaga na mifupa. Kwa hiyo buchani tunakuta mifupa. Kwa hiyo mtu mwenye malalamiko huwezi kumridhisha, huwezi kumtosheleza. Mtu anayelalamika unaweza kukaa naye, lakini huwezi. Mtu mwenye malalamiko mara nyingi huwa na manung'uniko. Lakini hawa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anaeleza Musa awaambie watu hawa wawe hodari na wawe wa ushujaa, wasiogope wala wasihofu, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye aliyekwenda pamoja na Musa, na hata kupungukia wala kukuacha wewe. Naye yeye ndiye atakutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Majibu ambayo Mungu anayatoa kwa Musa, anamuidhinisha, anamkubalisha kwamba amewatoa Misri katika taabu, amewatoa katika utumwa wa Ishmaeli kule Misri. Wamepigwa, wametengeneza, wamefanya mambo mengi sana ya kutisha huko, wamekuwa watumwa kupita kawaida. Kwa hiyo anaambia kwamba sasa wasihofu, waamini Mungu. Mungu hatawaacha, Mungu hatawapungukia, Mungu atakuwa pamoja naye, Bwana atawatangulia katika vitu vingi vyote. Kutanguliwa na Bwana ni bora kuliko kumtangulia Bwana. Kumtangulia Bwana ni kujitanguliza mwenyewe, lakini Bwana mwenyewe kutangulia katika maisha yako. Bwana mwenyewe kutangulia katika afya yako. Mimi huwa nashangaa sana sana Mungu alivyo. Mungu anaweza kumlinda mtoto kwenye tumbo la mama yake Hata mama akianguka, mtoto anabaki salama. Na ninyi mlisikia siku ile niliwaambia, niliangalia kwenye televisheni na kwenye redio, gari kubwa ilimgonga mtu wa bodaboda amempeleka mama hospitalini huko kwenye wilaya za Mkuranga huko. Gari ikamkanyaga yule mama mjamzito, mtoto akatoka akiwa mzima, mama akafa. Ile gari ilimbonyeza mama. Baada ya kumbonyeza mama, mtoto alitoka. Alipotoka, mtoto alikuwa mzima, mama akafa. Kwa hiyo watoto